Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nawashukuru kwa kuja na kwa heshima hii, kwa kweli niwashukuru kwa mara nyingine tena kwamba ushirikiano wangu na nyinyi ni mzuri, na nawashukuru sana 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 kwa sababu kitambo kirefu nimekuwa kimya, si kwa nia mbaya au sio kwa ubaya, ni kwa nia njema sana. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Niko hapa Watanzania wenzangu kuzungumza nanyi, lakini pia kupitia waandishi wa habari muweze kupata ujumbe huu na kutafakari na kujadili kuelekea mustakabali mwema tu wa taifa letu. Kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusu serikali ya awamu ya sita. Na mimi kama Mtanzania, kama mwanaharakati huru, nimekuwa naipitia, nasikiliza, naitafakari, naichambua maneno na kauli za watu. Wakati mwingine ukikaa kimya sana, maneno yanakuwa mengi, wengi wanazusha, wanaongea vitu ambavyo sio vya kwako, wengine wanatumia majina yako na picha yako kuongea maneno ambayo sio mema, sio mazuri kwa serikali yetu na kwa baadhi ya watu. Lakini ndio teknolojia hiyo ambayo tunasema tumeipata. Kwanza nianze kwa kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwa wamoja. Nawashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwa wamoja, kwa kuendelea kudumisha amani yetu na mshikamano wetu. Ni jambo jema na kila mtu anafurahia hilo. Lakini pia niwashukuru Watanzania kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kwa kumpa ushirikiano mkubwa, na hatimaye taifa letu linasonga mbele, kwa sababu serikali ni watu na watu ndio serikali. Kwa hiyo wananchi wote tuna wajibu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ili aweze kusongesha mbele gurudumu la taifa na hatimaye taifa letu liweze kusonga. Niwakumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu ndio kwanza ana miezi mitano, kama sikosei sita, mtanisahihisha kama nikikosea. Kama si miezi mitano basi sita. Lakini kinachosikitisha ni namna watu wanavyomjadili negatively, kana kwamba ana mwaka na miaka. Na inafikia kipindi baadhi ya watu wanaongea maneno ambayo sio mazuri dhidi yake. Sio jambo jema, sio jambo jema. Na kabla sijaenda kwenye ajenda kuu sana, naomba niwakumbushe Watanzania mambo machache kwa miezi mitano hii ama sita ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo gani ameyafanya ndani ya miezi hii mitano kama sita? Nikosea mnisahishe. Chini ya uongozi wake, ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania imetajwa kinara katika ukanda wa Afrika ya Mashariki kwa uwekezaji unaofikia dola bilioni 1, ikifuatiwa na Burundi yenye uwekezaji wa dola milioni 600, Kenya uwekezaji wa dola milioni 712, Uganda uwekezaji wa dola milioni 823 na Rwanda uwekezaji wa dola milioni 135. Ni chini ya uongozi wake miezi mitano ama sita, nikikosea mtanisahisha. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imesajili miradi 93 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.6 ambayo itaingiza ajira zaidi ya 24,600 kwa vijana. Najaribu kuwakumbusha ambaye ameyafanya tangu aingie madarakani. Maana watu wanaongea sana kana kwamba hakuna kitu alichokifanya. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda kuwakumbusha kuwa Mheshimiwa Rais wetu ametoa bilioni 300 kukamilisha miradi iliyoko katika jiji la Dodoma, ikiwemo kukamilika kwa Ikulu ya Chamwino pamoja na mji wa kiserikali alimaarufu mji wa Magufuli na miradi mingine hapa Dodoma. Ametoa bilioni 300. Lakini pia niwakumbushe Watanzania wenzangu, kumekuwa na malalamiko mengi, watu kubambikiwa kesi na vitu kama hivyo. Mheshimiwa Rais wetu amefuta kesi za kubambikia 147. Lakini cha ajabu watu wanasahau haya ni mambo muhimu, kwa sababu wanaofanyiwa hivyo ni Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais wetu kwa hekima na busara na utu amefuta kesi 147 za kubambikia. Katika uongozi wake, wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu machinga na wafanyabiashara wengine wakubwa na wadogo wameendelea kufanya biashara zao bila kukerwa na bila kubugudhiwa. Mheshimiwa Rais wetu ameshasamehe wafungwa karibu 5,001. Hii miezi mitano sita tangu achukue nchi. Lakini watu wanavyomjadili utadhani hajafanya jambo lolote. Sasa mimi nawakumbusha Watanzania, afu baadaye tujadili na tutafakari kwa pamoja. Kati ya wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa wengine 3485 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amefanya jitihada kubwa kuondoa tozo 232 zilizokuwa zinawakwaza wafanyabiashara. Tozo hizi zimeondolewa ili kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao hapa nchini bila mkwamo. Na najaribu kuwakumbusha haya kwa nia njema sana. Ameendelea kupanga mipango ya ujenzi wa miradi mipya katika uongozi wake, ikiwemo kuweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa reli ya kimataifa kipande cha kutoka Mwanza mpaka Isaka, ujenzi wa meli mpya 4 na ukarabati wa meli kongwe 1. Huo ni usafiri wa majini. Meli hizi zimewekwa katika maeneo yote. Ziwa Victoria tuna meli moja ambayo ina uwezo wa kubeba tani 3,000 za mizigo itakayotoa huduma kati ya Tanzania, Kenya na Uganda, na pia meli nyingine za MV Umoja ambayo awali ilikuwa inakwenda Uganda nayo inakarabatiwa. Huyo ni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan umeanzisha mradi wa shule za sekondari za wasichana katika halmashauri zote nchini. Ametoa shilingi milioni 500 kwa kila jimbo kwa ajili ya kukarabati barabara ili kuboresha huduma za usafiri vijijini. Ninawakumbusha kwa nia njema, kwa sababu inawezekana wengine hawayaoni wala hawayajui, lakini ni wajibu wetu sisi kama wanaharakati ambao tunaunga mkono serikali hii ya awamu ya sita kuwakumbusha na kukumbushana mambo mema ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wetu. Haki za binadamu zinatumika kupima ustaarabu wa jamii katika jamii husika kwenye kujali na kuheshimu misingi ya utu na utawala. Kwa misingi hiyo, Umoja wa Mataifa uliamua kwa makusudi kuja na azimio la kimataifa kuhusu haki za binadamu la mwaka 1948 na mataifa mbalimbali wanachama ikiwemo Tanzania wakaziwekea utaratibu ukiwemo wa kisheria kuzilinda. Kwa mfano, Baada ya kupitishwa kwa sheria namba 7 ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya mwaka 2001, Tanzania ikaanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB kama taasisi huru ya serikali ambayo ni kitovu cha kukuza na kulinda haki za binadamu na wajibu wa utawala bora nchini kwetu. Tangu aingie madarakani katika eneo hili la haki za binadamu, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha uelekeo tofauti na kutajwa kufanya vyema katika masuala manne muhimu ambayo ni haki, uhuru wa kujieleza, demokrasia, utawala bora, na ambao mataifa ya nje na wanaharakati wengine wa kimataifa wanasema Mama Samia Suluhu Hassan katika eneo hilo amefanya vizuri. Lakini muda mfupi tu baada ya kuingia madarakani, rais wetu akafungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa. Kumbukeni online TV zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa ziko korokoroni. Lakini Mheshimiwa Rais wetu akazifungulia. Na hata dada yangu ambaye tunatoka naye kanda maalum kule, TV yake ilifunguliwa pia na nyingine nyingi. Hiyo yote ni kuheshimu uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Nilikuwa ninawakumbusha ni namna gani Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo kadhaa ya kuwasaidia Watanzania na kuwaletea maendeleo Watanzania. Maneno ni mengi, lakini mimi naomba Watanzania wenzangu tuheshimu uraisi na kiti cha uraisi. Sasa nije kwenye ajenda kuu inaitwa katiba mpya. Baadaye mtaniuliza maswali. Najua Giliboni hawezi kukosa swali hapa, anayo maswali yake. Kama mtakumbuka Watanzania wenzangu, kunako mwaka 2013 2014 kulitokea mchakato wa kitu kinaitwa katiba mpya, na likaundwa bunge la katiba na wakashirikishwa watu mbalimbali katika bunge hilo. Kukawa na mjadala mkubwa sana ndani ya bunge hilo. Na moja ya jambo ambalo lilinikera mimi binafsi katika kujadili bunge lile ilikuwa ni namna ambavyo Tundu Lissu alivyokuwa na mkashifu baba wa taifa Bwana Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Abeid Amani Karume. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia sana katika bunge hilo. Sihitaji kujieleza sana, lakini aliongea kauli ambazo zilikuwa ni za udhalilishaji kwa waasisi wa nchi zetu mbili, Zanzibar na Tanganyika na hatimaye Tanzania. Bunge hilo likazalisha kitu kinaitwa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Najaribu kuelezea haya maana kuna harakati ya kutafuta katiba mpya, lakini Watanzania hawajui kwamba hawa watu wanaoidai walitokea wapi. UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Kukawa na mjadala mrefu, watu wakazungumza, wakanyoshana vidole, wapinzani hao wakaungana, Chadema wakiwemo, CUF wakiwemo na vyama vingine vikiwemo. Mwisho wa siku umoja huu wa katiba ya wananchi UKAWA ukaingia kwenye shida kubwa pale ambapo sasa alitakiwa apatikane mgombea wa urais kupitia umoja huo wa katiba ya wananchi. Ndio ikawa mwanzo wa kusambaratika. Na mwisho wa siku Chadema wakaja na mgombea aliyeachwa na CCM kwenye kura za maoni. Sihitaji kurudia, Watanzania wote mnajua alikuwa ni nani. Wamekwenda, mwisho wa siku mchakato wa katiba haukukamilika. Nani alisababisha kutokamilika kwa mchakato wa katiba mpya kama sio Chadema na wapinzani wengine? Kwa sababu wao ndo walionyesha vurugu hiyo. Katiba inakaribia kufikia mwisho, Chadema vurugu mechi, wapinzani ikawa vurugu mechi. Sasa leo wanasema wanahitaji katiba mpya chini ya rais wetu awamu ya 6. Ni jambo la kushangaza sana.
Kwamba nyinyi ndio mlishiriki kuyumbisha mchakato wa katiba mpya. Leo amekuja rais mwingine wa awamu ya sita, tunaona harakati za katiba mpya mnaanza kuzijadili na kuzitafuta na kufanya vurugu katika nchi yetu. Mimi nashauri jambo moja. Swala la katiba mpya lisituletee Watanzania matatizo, lisitugawe Watanzania. Mheshimiwa Rais ndiye rais wetu kisheria na kikatiba. Anapozungumza jambo, Watanzania wote wana wajibu wa kulisikiliza na kulitekeleza. Amesema tumpe muda. Hayo mambo mengine yote yatafanyika. Ni sababu gani zinafanya wapinzani kumshambulia na kutafuta mambo mengine ambayo sio ya msingi? Watanzania hatujazoea vurugu, hatujazoea kugawanywa. Tunahitaji kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu afanye kazi zake za kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa anafanya mambo mengi makubwa, anawasikiliza sana wapinzani. Cha ajabu wao hawataki kumsikiliza yeye anachosema. Kwa nini wasimsikilize? Kwa sababu wapinzani ni sehemu ya Tanzania. Nadhani tulinde heshima ya urais. Mheshimiwa Rais ana miezi 5 kama sikosei 6. Leo mnataka aache kufanya kazi za kuleta maendeleo, ajikite kwenye katiba mpya, alafu haya mambo mengine atayafanya nani? Nani atayafanya mambo mengine? Kwa nini tusimpe muda kama kiongozi wa nchi? Kwa mimi nawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, msiumbishwe na maneno ya kejeli, kashfa, udhalilishaji. Kuweni na msimamo wa kumlinda na kumtetea na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu. Nasema haya kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu. Kuna baadhi ya watu wanadhani nchini ya kwao wenyewe, watu wengine hawana uwezo wa kuzungumza. Amani yetu italindwa na sisi wenyewe. Hakuna mgeni ambaye anaweza kuja kulinda amani hii. Tuna wajibu wa kuilinda na kuidumisha na kuiendeleza kwa kizazi cha sasa na cha kesho. Swala la kulinda amani hii halina mjadala. Ni swala la lazima, sio mjadala. Nchi yetu lazima iendelee kuwa moja. Makabila yetu, dini zetu lazima yaheshimu utawala uliopo. Tundu Lissu anasema kwamba nchi yetu inaendeshwa kidikteta. Udikteta upi? Sijaona mimi udikteta katika nchi hii. Alikuja akagombea, akafanya kampeni, hakuna aliyemgusa. Baadaye akaondoka tena akaenda zake Ulaya. Huo udikteta uko wapi? Nchi yetu watu wanapishana kidemokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Kwa hiyo tuheshimu utawala uliopo ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Na mshauri Tundu Lissu arejee Tanzania, ashirikiane na serikali hii ya awamu ya sita, tujenge nchi yetu. Hakuna mtu aliyemfukuza Tundu Lissu Tanzania, hayupo. Lakini unapoendelea kuichafua Tanzania ukiwa nje ya nchi, haufaidiki na chochote. Arejee Tanzania, ajenge nchi, ampe ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu, mambo yaende. Haya mambo mengine madogo madogo huwa hayakosekani. Wakati Donald Trump anashindwa urais Marekani, alisema kwamba haukuwa huru na haki. Donald Trump, taifa kubwa kama Marekani. Hivi leo Tanzania kweli uchaguzi unaweza ukafanyika watu wasilalamike? Kama Marekani kwenyewe wanalalamika. Kwa mimi namshauri sana Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa heshima na taadhima, arejee Tanzania, aje ajenge nchi, aache kubweka akiwa nje ya nchi na kuwatanguliza watoto wa maskini Kwenda kufanya vurugu kwenye vyombo vya sheria. Aje aongoze, awaongoze wao. Nchi hii ina mihimili mitatu. Tunao serikali, tunayo mahakama, na tunalo bunge. Tuache vyombo hivi vifanye kazi yake. Tanzania tuna utamaduni wa kwenda kufanya vurugu kwenye vyombo vyetu vya kutoa haki. Tundu Lissu anawashawishi watu waende wakafanye vurugu kwenye mahakama zetu. Alafu yeye yuko huko nje, anazunguka Ulaya, arudi Tanzania. Atanguliza hayo mavurugu hayo, yeye ndo awe mbele. Haiwezekani watu wakavumilia haya, kwa sababu vurugu zinaanza pole pole. Nchi yetu hii ni kisiwa cha amani, watu wanaipenda kwa sababu ya amani iliyopo. Watu wengine wanataka kuvuruga amani hii. Kwa hiyo namshauri sana aliyekuwa mgombea wa urais wa Chadema ambaye hakufukuzwa na mtu yoyote Tanzania, arudi Tanzania aje ajenge nchi na Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu hana tatizo na mwanasiasa yoyote wa nchi hii. Anafanya kazi yake vizuri, ni mtu anayeheshimu utu, ubinadamu na mambo kama hayo. Kuna mtu anaitwa John Heche anasema, najibu hoja yake aliyokuwa anaisema, mara nyingi amekuwa anairudia sana. Anasema kwamba CCM na serikali yake kwa miaka karibu 60 hii iseme ni kitu gani imekifanya ikafika mwisho. Hakuna nchi yoyote ambaye mpaka sasa, zikiwemo nchi za Ulaya, zimefanya maendeleo yakafika mwisho. Hakuna nchi hata moja. Marekani bado inapambana na kujenga miundombinu ya anga, chini ya ardhi, majini na maeneo mengine. Marekani inapambana na maradhi. Sasa tuna ugonjwa wa corona. Yeye anasema kwamba kuna nchi duniani ambayo imefikia mwisho kimaendeleo ni ipi? Haitaji. Ulaya yenyewe bado inapambana kuhakikisha kwamba nchi hizo zinapata maendeleo. Tanzania ni nchi gani ambayo yenyewe ifanye eti kwa upande wa afya au barabara au elimu ifikie mwisho? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila taifa duniani, Tanzania ikiwemo, bado inapambana na hali za wananchi wake uweze kupata maendeleo. Kila taifa inapambana. Sasa hii hoja ya John Heche kwamba mpaka leo hakuna kilichofanyika ni hoja ambayo haina tija. Leo anapanda ndege kutoka Mara anakuja Dar es Salaam, alafu anasema hakuna kilichofanyika. Watoto wake na wajukuu wake na wapwa zake Musoma kule wanasoma shule za kata zililetwa na serikali ipi? Kule Musoma kwa wapwa zake na wajomba zake John Heche kuna vituo vya afya vingi sana ambavyo vinafanya kazi na kuwatibu mpaka ndugu zake. Yeye anasema serikali haijafanya chochote. Ni mambo ambayo ni ya kisiasa yasiyokuwa na tija. Tanzania sasa imetajwa katika mataifa 10 bora barani Afrika ambayo uchumi wake unakwenda vizuri. Ni ya 7. Tunaongozwa na Nigeria kama sikosei, Misri, Morocco, South Africa, Ethiopia, Kenya. Tanzania tupo. Wewe unasemaje nchi hii haifanyi vizuri kwenye mambo ya uchumi? Katika nchi 10 bora Afrika, Tanzania inafanya vizuri kiuchumi na kisiasa na kidemokrasia. Nimeona nijibu hoja hizi kwa sababu pia tukikaa kimya sana, hawa jamaa wanaongea sana vitu vingine ambavyo sio vizuri. Peter Msigwa nimemsikia anazungumza, huyu ni mchungaji, anaomba dini zote zisusie kutoa sadaka ndani ya makanisa na misikitini. Huyu ni mwanasiasa huyu Peter Msigwa. Are you serious? Nchi yetu hii haijaumbwa kwa misingi ya kidini. Toa hoja kisiasa, sio ushawishi watu waende wakasusia kutoa sadaka na zaka kwenye makanisa na kwenye misikiti.
Hakuna anayeweza kukubali uhuni huu. Huu ni uhuni. Nchi hii ni moja. Hatuhitaji kuigawanya kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kabila, kwa misingi ya ukanda na kwa misingi ya jinsia na hata rangi. Tanzania, kila Mtanzania na kila mwananchi anayo haki ya msingi ya kusali na kuabudu msikitini na kanisani bila kubugudhiwa na mtu. Sasa huyu ni mchungaji ambaye anashawishi nchi yetu iingie kwenye udini. Watanzania, kwa umoja wenu na kwa akili zenu, puuzeni haya mambo. Udini sio mzuri, ukabila sio mzuri, utengano sio mzuri. Naomba pia nizungumzie kaka yangu, naye nimemsikia anazungumza, mwandishi mwenzangu na sasa ni mwanasheria, anaitwa Jenerali Ulimwengu. Simzungumzii kwa nia mbaya, lakini nimesikia anatoa kauli yake ambayo pia mimi nahisi sio nzuri. Elimu ya uraia iendelee kutolewa kupitia vyombo vya habari, mashuleni na kwenye mikusanyiko mbalimbali ya kijamii ili kujenga uelewa wa masuala ya uzalendo kwa wananchi. Kupitia elimu ya uraia, jamii itaelewa kwa kina umuhimu wa kuheshimu uhuru, haki na utu wa kila mtu. Watanzania ni wamoja, hivyo tusikubali kugawanywa kwa tofauti zetu. Athari za kukosekana kwa umoja ni pamoja na uzalishaji mali Na utoaji huduma na mali zingine kupanda, kutoaminiana, kila kidini, kisiasa na kijiografia. Matokeo ya yote hayo, jamii na nchi kwa ujumla huingia katika msuguano ambayo inaweza kusababisha chuki, mgawanyiko mkubwa kwa kizazi hiki cha sasa na cha baadaye. Kama ilivyo kwa serikali yoyote duniani, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amehakikisha amani, utulivu na umoja wa nchi yetu na watu wake vinadumishwa. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kudumisha na kuendeleza mafanikio yaliyopatikana tangu serikali ya awamu ya kwanza hadi ya sasa. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amehakikisha mipaka ya nchi yetu inakuwa salama na inaendelea kuwa salama. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kujali sana maslahi ya makundi maalum katika jamii kama wanawake, vijana, watoto, walemavu, wazee na yatima. Ameendelea kuviasa vyama vya siasa vinapaswa kutathmini maneno na matamko ya vyama vyao ili asije akaleta mgawanyiko kwa jamii na kusababisha amani na umoja wetu kuvunjika. Mheshimiwa Rais wetu ameendeleza vita dhidi ya umaskini, ujinga na maradhi. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuimarisha uwezo wa nchi wa kulinda maisha na mali za raia wake kwa maana ya kupambana na uhalifu wa kila aina. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na mwende salama uko mwendako. Kama kuna maswali karibuni.
Sawa, mheshimiwa, mimi
Nilijua tu utakuwa nalo. Karibu sana.
ninayo kadhaa.
Karibu sana.
Mengine nadhani ni yanakuhusu wewe binafsi, lakini mengine katika haya uliyozungumza.
Ndio.
Mimi naitwa Gilbert Boniface, natoka Giliboni.
Ndio bwana.
Kwanza, umekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, huongei kama ulivyokuwa unaongea kipindi cha marehemu Magufuli, swala ambalo wengi wanasema kwamba pengine waliokuwa wanakusapoti, ile cheni ya waliokuwa wanakusapoti imekatika na sasa hivi hali ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Hiyo namba moja. Maswali ni mengi mheshimiwa, sijui noti au sijui utafanyaje? Noti.
Kwamba kwa sasa hali ni ngumu ndio maana siongei.
Uongei kama ulivyokuwa unaongea mwanzoni.
Wanasema umefulia kwa kifupi.
Ehe. Sasa tukiunganisha hapo hapo, hiyo ni kipengele A, kipengele B,
Na wanasema nimefulia.
Umefulia kwa kifupi.
umefulia, alafu nadhani kulikuwa na taarifa zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikieleza kuonesha kwamba umefulia, umeshindwa kulipa wafanyakazi wako na hata kupelekea gazeti halitoki. I'm not sure katika hilo, lakini utatusaidia majibu. Lakini kama siku mbili tatu kwenye mitandao kulikuwa na taarifa zinasema kwamba nadhani kama umepigwa hivi uko hoi,
Nimepigwa niko hoi.
kwamba unaumwa uko hoi. Namba tatu hiyo nadhani. Jingine kuhusiana na kesi yako na Fatuma Karume, nadhani hukumu imetoka kwa taarifa za mitandaoni na inaonyesha unatakiwa ulipe mabilioni ya fedha. Sidhani kama umelizungumzia hilo, kwa hiyo tunaomba ufafanuzi. Kingine ni wewe mpaka sasa hivi unaendelea kutumika kama ilivyokuwa unatumika mwanzoni. Tusaidie ufafanuzi katika hapo, kwa sababu tayari serikali zimebadilika, kulikuwa na awamu ya tano, sasa hivi awamu ya sita. Na vipi usalama wa maisha yako kipindi cha JPM na sasa, kwa sababu wengi walianza kufahamu kipindi cha marehemu Magufuli na sasa hivi nimeona bado umeibuka upya, niseme unaendeleza harakati zile zile, vitisho vipo, yes, na vitu vingine kama hivyo.
Usalama wangu.
Alafu la mwisho,
Ndio.
huoni kuna haja ya kuwepo na katiba mpya kwa Tanzania sasa hivi? Aidha kwa sasa hivi ama ikachelewa kidogo, lakini katiba mpya ikawepo. Kwa experience yako kama mwanaharakati, tunaomba ufafanuzi hapo. Ni hayo tu.
Kuna mwingine?
Yeah.
Karibu.
Naitwa Haspiri nikitokea HBTV. Kufuatia yanayoendelea mitandaoni, Ukiwa mwanaharakati huru pia ni miongoni mwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, unaona pia kuna baadhi ya posti ambazo zinaendelea mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba ni wakati wa msiba kulipa bilioni 7.5 kwa Fatuma Karume. Nadhani pia huenda ni moja kati ya vitu ambavyo.
Hilo si nimeshaulizwa? Hilo lipo tayari, nimeshaulizwa huko, nitalijibu.
Labda mimi na swali lingine, naitwa Charles Ladson kutoka Kincha TV. Ni upi mmiliki halisi wa halali wa akaunti za Twitter ambazo zinatoa baadhi ya taarifa kuhusu CCM?
Miliki halali wa akaunti za Twitter, afadhali umeniuliza na hili swali pia. Kuna mwingine? Karibu.
Asante. Naitwa Danson Kaijage, niko Mwanahalisi TV. Mimi naomba kuuliza maswali mawili tu.
Ndio.
Swali la kwanza ni kwamba kati ya watu ambao hawakuonyesha imani na wakati mwingine waliona kwamba ni pigo kubwa, of course ni pigo kubwa, lakini hawakuonekana kama kuna mtu mwingine anaweza kuziba pengo la aliyetangulia, alikuwa ni wewe, na ikaonyesha ni kwamba hatuwezi kupata rais ambaye anaweza,
Unanisemea au mimi ndo nimesema hivyo?
ilionekana hivyo.
Unanisemea wewe, sio mimi. Yaani uliza swali tu, usinilishe mimi maneno, wewe uliza la kwako.
Swali haya, sawa. Kwa hivi sasa tuambie, unaweza ukaamini kwamba uongozi uliopo unaweza kuwa sawasawa na ule uliopita kwa maana ya utendaji kazi? Lakini jambo la pili
Subiri kwanza.
ni kwamba kwa hivi sasa tuko kwenye kipindi kigumu cha ugonjwa wa corona, na serikali inaonyesha shairi dhahiri kwamba kwa hivi sasa tunahitaji kupambana vilivyo kwa maana ya kupata chanjo, lakini kuna watu ambao ndani ya CCM hawa wanapingana na kauli ya serikali, na wewe kwa hivi sasa umeonekana kuongelea sana masuala ya kisiasa, lakini kuliacha hili swala ukielea.
Ndio.
Labda utuambie hivi sasa wewe unaokubaliana na msimamo upi kati ya wanaopinga swala la chanjo na serikali inayohamasisha kuendelea na chanjo? Asante.
Kuna mwingine? Kuna mwingine? Yameisha. Nianze na hili la chanjo na ugonjwa wa corona. Nachokuomba, serikali imeshatoa tamko, na ukitaka majibu sahihi ya haya mambo mtafute msemaji wa serikali, msemaji wa Ikulu, msemaji wa chama. Mimi ni mwanaharakati na mimi ninafuata msimamo wa serikali inachoshauri. Swala la pili, kwamba unauamini uongozi huu au hauamini. Ndio maana niko hapa naiamini serikali ya awamu ya 6 kwa 100%. Na ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na si vinginevyo. Na siwezi kubadilika. Na hata wakati ule wa baba yangu mzee wangu nilikuwa pia ninaamini hivyo. Serikali, mimi ni Tanzania. Mimi nafanya haya mambo kwa maslahi ya Tanzania, sio kwa maslahi ya mtu. Sababu watu walizoea kwamba serikali hazina watetezi, hazina wapiga debe. Na tatizo lililopo ni kwamba ukiitetea serikali unaambiwa unajipendekeza. Ukiitukana serikali wewe ni shujaa. Ni mambo yaliyopitwa na wakati na ni ujinga, tuna upuuzi mkubwa sana. Serikali lazima itetewe na raia wake. Na amani hii ndio inafanya tuko hapa. Kwa hiyo rais wetu lazima tumlinde na tumtetee. Ni wajibu wetu kama nchi, kama raia, kama wananchi. Lazima tumtetee Rais Samia. Ni wajibu. Kwa sababu yule ndo icon ya nchi yetu. Lazima tumuombee, tumtetee na tumlinde. Ni rais na yupo kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa katiba ambayo ndio sheria mama. Watu wakosoe lakini kwa staha. Watoe maoni lakini kwa staha. Washauri lakini kwa staha. Na wajue kwamba urais ni taasisi. Staha ya kiti cha urais ni muhimu. Kwa hiyo tumkosoe, tumjadili, lakini si kwa kumdhalilisha. Kwa sababu yule ni rais wa nchi, lazima atetewe na lazima alindwe. Anafanya kazi nzuri yeye Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa na Makamu wa Rais Mpango Isidori wanafanya kazi nzuri. Lazima tuwatetee na tuwalinde na tuwasemee. Nikija kwenye akaunti za mitandaoni, hili ni swala ambalo linaniumiza kichwa sana hata mimi na familia yangu, na limekuwa linaleta mtikisiko. Mimi kwenye mitandao sina akaunti sasa hivi kabisa. Parody zinazotumia majina ya Cyprian Musiba na picha yangu ziko zaidi ya 500. Yaani hao wote wameweka picha yangu na majina yangu, wanatukana watu, wanazungumzia mara wakati mwingine mambo ya watu wengine. Nachoweza kuhakikishia Watanzania ni kwamba sina akaunti yoyote kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook. Kwa umri wangu mimi nimewachia mabinti zangu sasa, wao ndo waingie huko. Maana miaka 44 si haba. Sasa mimi niwe kwenye mitandao na binti yangu nawe huko. Nikikutana na kikulacho sitakuwa balaa. Maana vijana wengine wakishajua tu binti wa jamaa wako nyuma kila siku. Sasa mimi sitaki hayo bwana. Nimejitoa mitandaoni tangu mwaka huu uanze. Sina akaunti yoyote mitandaoni. Kwa hiyo ukiona jina langu na sura yangu, ujue hizo ni parody tu wanasema. Maana Twitter pia kuna serikali nyingine kule na Instagram kuna serikali nyingine. Serikali ya Twitter ina mambo yake kabisa tofauti na uhalisia ulioko Tanzania, na hata kule kwenye Instagram kuna serikali nyingine kabisa. Kwa mimi sipo Instagram, sipo Twitter na situmii mtandao wowote ndani ya mitandao ya kijamii. Lakini watu wananisemea, wananilisha maneno na naomba sana sana serikali yangu isije ikaona picha yangu na jina langu mtu amepost ndani ya Twitter au kwenye Instagram akadhani ni mimi. Hapana. Sina akaunti yoyote ndani ya Twitter, sina. Ndani ya Instagram sina, wala Facebook. Nikija kwenye maswali ya ndugu yangu ambao ni mengi kweli kweli. Maswali magumu kweli. Nianze na hili la katiba mpya. Mimi nina katiba hii hapa. Hii ni katiba ya tunayoitumia sasa na nina azimio la Arusha hili hapa. Katiba hii pia waliangalia sana kwenye azimio la Arusha. Kuna baadhi ya mambo yalitoka kwenye azimio la Arusha, ambapo azimio la Arusha lilikuwa sana na katiba ya CCM pia hii hapa. Nina katiba ya Chadema, sijui kwa nini nimeisahau pia. Lakini nimesahau bahati mbaya tu. Azimio la Arusha lilikuwa linataka binadamu wote tuishi kwa usawa, kwa haki na upendo. Katiba hii ukiangalia ina mambo mengi sana ya msingi pia ambayo inashauri Watanzania waishi kwa haki, upendo, utu, demokrasia, vyote viko humu. Haki za binadamu, sijui maji, afya, miundombinu, vyote viko humu. Sasa mimi ninachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba tumpe nafasi na tumpe muda, ili swala atalishughulikia kadri ya yeye anavyoona. Mimi ninachoshauri Watanzania wenzangu, nchi ina mambo mengi ya msingi ya kufanya. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan afanye kazi yake. Haya mambo ya katiba mpya ni jambo linalojadilika tu, na kujadiliana kuhusu katiba mpya si lazima tupigane mapanga, tupigane marungu, tuvamie si wapi. Hapana. Yaani tunaweza tukapeleka hili swala la katiba mpya kwa amani kabisa na kwa majadiliano, na Tanzania haijawahi kufanya Jambo lake ama kutatua jambo lake kwa mapanga au kwa vita. Sisi historically tunafanya mambo yetu katika meza ya mazungumzo. Sasa kuna baadhi ya watu tu wanataka kulazimisha kuingia barabarani, kuleta fujo, eti ndio kudai katiba mpya. Hapana, katiba mpya historically Tanzania tulipata uhuru wetu kwa mazungumzo. Kwa hiyo mimi nashauri vyama vya siasa vikae na serikali, wajadiliane ni lini na wakati gani. Wanaweza kujadiliana mambo hayo yakafanyika, lakini si kwa mapanga, si kwa marungu, si kwa vita, si kwa kudhalilishana. Hapana. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais wetu aweze kufanya kazi. Kwa hiyo swala la katiba mpya nadhani Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo. Wajibu wetu kama Watanzania ni kusikiliza maelekezo yoyote anayotoa Mheshimiwa Rais. Swali lingine anasema unaendelea kutumika awali kama ulivyokuwa unatumika awali. Jamani, mimi kila siku nilikuwa nasema mimi katika maongezi haya tangu serikali ya awamu ya 5 hadi serikali ya awamu ya 6 sijawahi kutumwa na Ikulu, CCM ama mtu yoyote. Mimi nafanya kazi zangu independently kama wanavyofanya wanaharakati wengine. Kwa nini nikifanya mimi Cyprian Musiba mnasema ninatumwa? Wakifanya wengine mnasema hawatumwi? Mimi nafanya kazi hizi kwa nia njema, kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi nimetembelea nchi ile ya Afrika ya Kati ile, nimefika pale. Niliwahi kufika pia Rwanda wakati ule wa genocide. Kongo hapo nimefika hapo. Msiombe vita. Msiombe nchi iingie kwenye vita. Vita inaingia kirahisi sana, lakini kuiondoa kuna gharama kubwa. Wanaoteseka ni wazee, watoto, wakina mama wajawazito. Nani anataka tuende huko? Kwa mimi ninafanya haya kwa nia njema tu, na hata sio kwa nia mbaya. Lakini cha ajabu akifanya Musiba mnasema unajipendekeza, unatumika. Sasa UDC umeshapita, ukurugenzi umeshapita, sisi mtaniambiaje sasa? Mtaniambia sasa natafuta nini? Maana hilo ndo tusi kubwa ambalo kwa wale wanaonipinga mimi, wale wenzangu, utasikia anataka UDC, anataka ukurugenzi, anajipendekeza, anatumika. Hayo matusi nimeshazoea. Yani sasa hivi yani ungekuwa mwili wangu unajiandika matusi, ungekuwa sasa hivi mwili wote hata nafasi hamna. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba ninaongea kwa maslahi ya Tanzania. Tanzania first. Binadamu tunapita, lakini nchi ipo. Wajibu wetu ni kuhakikisha Tanzania inakuwa moja na inaendelea kuwa moja. Anayetaka kuleta fujo, kuwagawa Watanzania kwa maslahi yake mwenyewe, lazima akione cha mtema kuni. Tuna wajibu wa kulinda amani hii, mshikamano huu, umoja huu, bila kuogopa, bila kumwonea mtu aibu. Rais Samia ni rais halali wa Tanzania. Tuna wajibu wa kumlinda na kumtetea na kujibu hoja za watu wengine wanaomkejeli na kumdhalilisha mitandaoni. Kumdhalilisha rais sio jambo jema, wala sio wewe kwamba wewe ni shujaa. Sio shujaa huo. Tukosoe lakini kwa staha. Tushauri lakini kwa staha. Tulalamike lakini kwa staha. Na mwisho wa siku lazima tuviheshimu vyombo vya dola. Nchi yetu hii mpaka hapa ilipofikia ni kwa sababu ya misingi mizuri iliyowekwa na waasisi wetu Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere dhidi ya vyombo vya dola. Vyombo vyetu vya dola vinahitaji heshima. Mpaka hapa walipotufikisha ni wao. Vyombo vya dola walali kwa sababu ya Watanzania. Wanaumwa na mbu kwa sababu ya Watanzania. Wanapata matatizo, wengine mpaka wanakufa, wanauliwa kwa sababu ya Watanzania. Leo unakwenda kwa kejeli askari wetu na kuwasema askari wetu kwamba ndio shujaa huo. Sio jambo jema. Askari wetu na vyombo vyetu vimefanya kazi nzuri katika nchi hii tangu tupate uhuru mpaka sasa. Tunapaswa kuwalinda na kuheshimu askari wetu na kuwatetea askari wetu, wanafanya kazi nzuri. Hilo nimemaliza. La kujipendekeza hilo. Kuna watu wanasema huko hoi kwamba ulitekwa.
Napenda niwahakikishie Watanzania, sijawahi kutekwa, sijawahi kupigwa wala kudhalilishwa. Narudia tena, sijawahi kutekwa, sijawahi kupigwa wala kudhalilishwa na askari wetu. Hayo ni maneno ya mitandaoni na myapuuze tu. Vyombo vyetu vinafanya kazi kwa weledi, kwa sheria na kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiona Watanzania wanaongea, pengine hata walikuwa wanioni tu, msiba haonekani, tayari wanazusha. Mwapuuzeni hao. Mimi ni kati ya Watanzania wachache sana wanaoheshimu vyombo vyetu vya dola. Kesi yako na Fatuma Karume, yawezekana kuna msiba wawili. Kuna msiba ambaye yuko SMZ na kuna msiba wa Tanganyika. Ndio mwisho wangu, hilo ndio jibu langu. Lakini msiba wa Tanganyika yuko vizuri tu, hana shida yoyote. Maana inawezekana mnazungumzia msiba ambaye makazi yake yako Zanzibar au ni raia wa Zanzibar. Lakini mimi ni msiba wa Tanzania bara na niko salama salimini na sina tatizo lolote. Nafikiri umenielewa. Maana kina msiba pia wako wengi. Kuna kina msiba wanaishi Zanzibar kule na ni raia wa Zanzibar kule. Lakini msiba ambaye ni raia wa Tanganyika au Tanzania bara nipo hapa na niko salama. Mishahara zidi ya wafanyakazi wako na gazeti halitoki. Ofisi yangu haijawahi kuyumba wala kuteteleka. Nimelipa mshahara tangu Januari hadi mwezi uliopita. Narudia tena. Hivi nyinyi hamsomi gazeti? Mbona Tanzanite iko mtaani jamani? Hamsomi? Magazeti yangu yako mtaani. Tanzanite liko mtaani. Fahari Yetu liko mtaani. Perspective ndo kidogo tumenani kutokana na kwa sababu ni gazeti la Kiingereza na unajua hata kina Hamsa Adam hatuwaoni tena. Lakini magazeti yako mtaani. Na mimi sijawahi kuacha kulipa wafanyakazi wangu. Ni kampuni ya media ya kwanza ambayo tangu ianzishwe haijawahi kuacha kulipa mshahara. Mishahara ni ya kawaida, lakini mimi sijawahi kuacha kulipa. Mimi mfanyakazi wangu akifiwa, na juzi kuna mmoja kafiwa na babake. Tena huyo aliyetokea naongea ongea huyo, na mimi nilimuona kafiwa na babake mzazi. Ofisi imegharamia mazishi, imempa pesa ya kwenda na kurudi. Sasa anafanya kazi wapi? Ingekuwa ilipi mishahara angegharamiwa msiba wa babake na nauli ya kwenda na kurudi na hela ya mkewe na familia. Mimi naheshimu sana wafanyakazi na kamwe siwezi kuwadharau wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi ndio wenye ofisi hii. Mimi sio kwamba ndio nafanya kazi, wanaofanya kazi ni wafanyakazi. Tatizo sisi tunaoendesha haya maofisi huwa tunajisahau. Mfanyakazi ndio mwenye ofisi, kwa hiyo lazima umjali kwa lolote. Utaratibu wa ofisi yangu, ukifiwa na mama, ukifiwa na mke, mtoto, mme, ofisi nagharamia. Na sijawahi kuacha kulipa mshahara tangu tumeanzisha ofisi 2016 mpaka leo. Na sio mshahara tu, hata stahiki kodi hizi tunalipa kwa wakati. Pamoja na changamoto pia tunalipa kwa wakati. Kwa hiyo hayo ni maneno tu, pengine walitumwa akapigwa hela kidogo na nini. Mdhalilisheni huyo baba huyo. Unajua mimi ni baba, nina watoto, sasa wengine ni wasichana. Sasa ni kwa kweli unatikisa watoto mpaka wengine wako hapa ni waandishi wa habari, rafiki zangu kweli kweli. Yaani wakisikia hivyo na wenyewe wanachanganyikiwa. Maana wengine mko hapa ni kama watoto wangu. Na wengine ni watoto lakini ni marafiki kabisa. Tunafanya kazi nao vizuri sana tangu enzi ya serikali ile mpaka serikali ya awamu ya 6. Na mimi nawaombeni waandishi wa habari, nitumie nafasi hii, msapotini rais wetu Mama Samia, msimuache. Ripotini mambo mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Samia kwenye online zenu, Kwenye magazeti yenu, kwenye TV zenu. Zungumzieni mambo mema ya serikali ya awamu ya sita. Mimi nasema haya, kuna maneno mtasikia ameanza kujipendekeza. Sasa tutafute namna ili tumdhalili. Mimi ninachosema ni kwamba nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Full stop. Mambo ya kuogopa ogopa haya. Yaani mimi niache kumsemea Rais Samia eti kisa naogopa watu hawataki. Kwani huyu atakayeniua mimi yeye afi? Katika familia yao hakuna ambaye aliwahi kufa. Duniani hapa tunapita tu, lakini nchi lazima iwepo. Amani lazima iwepo. Kufa tutakufa, lakini wajibu wetu kama wananchi ni kuhakikisha amani yetu, umoja wetu haupotei. Najua mimi nina maadui wengi wapo. Nikienda kwenye hilo swali la jamaa ameniuliza usalama wako na maadui. Mimi ninao maadui tena wengi. Lakini katika watu milioni 60 maadui wangu mimi hawazidi labda 1000. Na ambao ndio wabaya zaidi. Lakini mimi nina wananchi. Narudia tena. Mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba, nina wananchi. Sijawahi kuwakosea wananchi wa Tanzania. Sijawahi kuikosea serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu uhuru mpaka leo. Mimi ni kijana na Mtanzania na mwananchi mwaminifu kwa serikali hii tangu uhuru mpaka sasa. Ni mwaminifu na nawahakikishieni Watanzania wenzangu wa kada ya chini, ya katikati, Musiba ni yule yule leo, jana na hata milele. Siwezi kubadilika kuisaliti nchi yangu kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mimi ni kati ya Watanzania wachache waliofundishwa uzalendo kwa vitendo. Uzalendo kwa vitendo. Na ndio maana kwenye hotuba yangu nimeshauri uzalendo ufundishwe kwenye shule za msingi, sekondari na kwenye vyuo vikuu. Watanzania wafundishwe uzalendo. Marekani na nchi za Ulaya wote wanafanya, nchi za Asia wanafanya. Leo Afrika tumebaki watu wanatengeneza uzalendo fake wa kuiga. Sisi ndio wazalendo original, na mimi nimo na siwezi kubadilika. Usalama wangu mimi naamini uko salama tu. Mimi niko salama. Kwa sababu mimi nimemkosea nani? Mimi sijamkosea mtu yoyote. Changamoto za kupingana na kupingana kwa hoja na kutofautiana zipo tu. Nilisikitika siku moja akaunti hizo za mitandaoni huko wanasema alivyofariki yule bwana mkubwa, wanasema anayefuata kufa ni Musiba. Mimi nimekosea kina, nimemkosea nani mimi? Lazima tufe. Kufa ni lazima, sio ombi. Hata huyu atakayeniua mimi Musiba, yeye atakuwa salama maisha yake yote. Sasa duniani hapa sisi tunapita tu. Lakini huwezi kuogopa kufa eti ukifanya utaraumiwa. Unafanya kwa maslahi ya nchi. Unafanya kwa maslahi ya wananchi. Unafanya kwa maslahi ya Tanzania. Hauwezi kuogopa kufa kwa sababu unazungumza ukweli. Nchi yetu lazima ilindwe na lazima wawepo watu wa kuisemea bila kuogopa kufa. Kufa kupo. Tutailinda Tanzania kwa njia zote. Na nitaisemea Tanzania na nitamsemea Mheshimiwa Rais bila kunituma. Narudia tena. Ukiniona ninaongea mbele ya kamera, sijatumwa na Mheshimiwa Rais au taasisi yoyote ya chama au ya serikali. Naongea kwangu mimi mwenyewe, kwa niaba yangu mwenyewe kama Cyprian Musiba. Maana kuna watu wengine wataanza maneno maneno. Nimeshazoea pia. Maana hata kwenye kanga yapo. Lakini mimi ni muumini mzuri wa Azimio la Arusha hili. Katiba yetu ndio mpaka leo imetufikisha hapa. Watanzania, mtu akifiwa tunasaidiana. Kwenye harusi tunachangiana.
Mtu akiugua tunasaidiana, ndio utamaduni wetu. Tukienda kanisani tunatoa dhaka na sadaka. Tukienda msikitini, msiba anaogopa kuongea kwa sababu ya kuogopa kufa, asahau. Narudia tena, mimi ni kati ya Watanzania wachache tuliofundishwa uzalendo kwa vitendo, na kufa kupo. Nitaendelea kusema leo, jana na hata milele. Niko na Mheshimiwa Rais wangu bega kwa bega. Hajanituma, ninafanya kwa sababu yangu mwenyewe na maslahi ya nchi yetu. Na waombeni wa Tanzania, msaidieni Mheshimiwa Rais wetu afanikishe mambo yake ya maendeleo. Msaidieni Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa aendelee kufanya kazi zake, na muwaombee. Msaidieni makamu wetu wa Rais Dr. Isidori Mpango wafanye kazi zao vizuri. Na mimi ninaahidi mbele ya vyombo vya habari na mbele ya Watanzania, nitaendelea kuwasaidia, nitaendelea kuwasemea bila wao kunituma, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na makamu wa Rais. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa, kuna swali la nyongeza.
Karibu.
Asante. Mheshimiwa Musiba, tumekuelewa kwa kina kwa jinsi ulivyojieleza, lakini tunaamini kwamba wewe ni mtu wa misimamo na ni mtu mwenye kutoa matamko. Wakati mwingine sio kutoa matamko tu, lakini unakuwa na ushauri ambao unaweza ukasaidia jamii au taifa kwa ujumla. Bado hatujajua unasema nini zaidi au unakemea vipi kwa watu ambao wanakataa chanjo akiwepo Askofu Gwajima na Mheshimiwa Polepole.
Mimi ni mwanaharakati huru. Hayo maswali yako nje ya uwezo wangu. Mtafute ndugu yangu Gerson Msigwa atakujibu. Mtafute ndugu yangu Haniu Jafari atakujibu. Mtafute Shaka Hamdu Shaka atakujibu. Mimi kama mwanaharakati huru, ushauri wangu ni huo kwamba Watanzania endeleeni kufuata maelekezo ya serikali. Huo ndio ushauri wangu. Kuna swali lingine? Ulizeni maswali, msiogope, uliza swali lolote tu. Maana najua mna kiu na Watanzania wana kiu. Mpaka wengine wanasema mimi nisha sijui niko hoi. Au nitoe miwani. Mimi naweza nikawa hoi hivi, hebu mniangalie usoni. Naweza nikawa hoi mimi. Mniangalie usoni. Hivi kabisa muangalie sura zingine za kutoka kanda maalum eh. Mimi ni original kutoka Mara, original. Sio Musiba fake. Huyu ndo Musiba sasa wa Tanganyika. Au Musiba wa Tabora, Zanzibar, si huko Songwe.
Mheshimiwa, hujatuweka wazi zaidi kwamba ni kesi inayokukabili kwamba unatakiwa kulipa
Nimesema hivi, kuna Musiba wa Zanzibar na kuna Musiba wa Tabora, kuna Musiba wa Tanganyika. Mimi ni Musiba wa Tanzania bara. Ndio jibu langu.
kwa hiyo udaiwi.
Sijui. Sijui. Ofisi yangu makao makuu yake yako Dar es Salaam. Magazeti yale yanasambazwa Tanzania bara kwa wale waliokuwa wajui. Na tuna sub office Dodoma, tuna sub office Arusha na Mwanza na Mbeya. Tuna mpango wa kupeleka Zanzibar ofisi nyingine. Kwa yule dada yetu yule. Anaitwa nani? Mimi simjui. Narudia tena, hii sio sura ya kuogopa, muiangalie vizuri. Yaani kama kuna mtu anadhani naogopa kufa, siogopi kufa. Na siogopi kuitetea serikali hii kwa kuhofia kwamba mtasema, mtatukana, mtasema yoyote mliozoea. Nitaendelea kuitetea serikali hii ya awamu ya 6 mpaka kieleweke. Maneno yenu nimeshazoea, wala nirudishi nyuma. Kuna lingine? Ngoja nirudishe miwani, maana naona hamna maswali. Au mnaniogopa nikivaa miwani?
Kivua.
Eh?